MCL Digital.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mara Samuel Kiboye amegeuka kuwa mhubiri wakati wa utatuzi wa mgogoro wa viongozi wa chama wilaya ambao umeanza kukigawa chama hicho. Katika kikao cha halmashauri kuu ya chama wilaya, wajumbe walibainisha kuchoshwa na mgogoro ndani ya chama na kubainisha kutokuwa na imani na mwenyekiti wa chama wilaya na mwenezi wake kwa kudaiwa kuwa ni chanzo cha mgogoro. Akinukuu kitabu cha Biblia takatifu toka Yeremia 33 mstari wa 3, amewataka viongozi kumwita Mungu aweze kuwaonyesha mambo makubwa wasioyajua na namna ya kutatua mgogoro ambao unagawa chama hicho.
Anayekula rushwa ni mtumwa kwa aliyempa rushwa. Anayekula rushwa ni mtumwa kwa mtu anayempa rushwa. Unakuwa mtumwa mpaka uchaguzi uishe. Rushwa ni mbaya. Msibebe wagombea mgongoni, atakulemea. Mwache kupokea rushwa, mwache kubeba wagombea. Mkoa Mara, tunataka tutengeneze mkoa Mara tuwe kitu kimoja. Rais wetu ana shida, ameshashinda. Wanaopambana naye hata kama wanamchafua, wanaopambana naye hata walete miti yote hata Tanzania nzima waweke iende juu. Wapande ndio wanapambana naye, wataanguka wote, watakufa wenyewe kwenye mti. Yeremia hiyo hiyo 32 mstari wa 3 inasema, niite nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Na nyinyi mambo yaliyofichika hapa Mungu awaonyeshe sasa, yaondoe. Hayo magumu yaliyokuwa yanawachonganisha yatoke kwa jina la Yesu Kristo. Semeni amina. Mbona amina? Mungu ayatoe hayo mambo magumu yaliyofichika katika jina la Yesu Kristo. Hapo wanaokwenda kanisani wachache. Wote viongozi mlio humu muwe na heshima na adabu. Hatutavumilia kiongozi yote ambaye ana adabu. Hakuna kiongozi yote ambaye anashinda membe hapa. Hakuna. Hakuna. Tunakutoa, tunachagua mwingine na kata tunachukua.
Katibu wa chama wilaya Nabos Manyonyi amesema kuwa chanzo cha mgogoro wao ni uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo viongozi akiwemo mwenyekiti wa chama wilaya Jacob Benga walikuja na majina yao mifukoni ya watu waliowataka wakiwaacha waliopitishwa kwenye mikutano ya chama, na alipowakatalia wakaahidi kumng'oa wilayani hapo.
Na tatizo lilipoanzia, mwenyekiti, tulishasema huku nyuma, ni kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji. Watu walikuja na watu wao wagombea mfukoni humu. Mimi kuwakatalia ndio imekuwa nongwa mpaka kesho. Mpaka kesho. Huyu hatumhitaji hapa. Hataondoka tu kwa hali yoyote ile. Hivi kwa hali yoyote ile ikishindikana, ina maana mtaniua mimi na mwenyekiti. Kwa niaba ya kamati ya siasa ya wilaya ulitupatanisha, tukashikana mikono, ukaona haitoshi, ukasema tukumbatiane, na tukakumbatiana. Mimi nataka nikuhakikishie, nilikumbatia, ulitupatanisha na nikakubali kupatanishwa. Ilitoka rohoni, haikutoka usoni. Ilitoka rohoni. Nilifuta, lakini bahati mbaya sana mwenyekiti wangu hakufuta, kamati ya siasa hawakufuta. Hawakufuta. Ndio kinachotutesa mpaka leo. Lakini sio hivyo tu mwenyekiti, bado ulituita kamati ya siasa kule mbele ya mlezi na mkatuomba kwamba sasa nendeni mfanye kazi yaishe, lakini kwa wenzangu hayakuisha. Nataka nikwambie mwenyekiti, anayeharibu wilaya hii, anayeharibu kamati ya siasa, anayeiendesha kamati ya siasa na kuivuruga ni katibu mwenezi ndugu Selonga.
Hata hivyo, mwenezi wa chama wilayani Joseph Selonga amesema kupitia kikao hicho anaamini mgogoro utakuwa umeisha na kuwaweka pamoja.
Leo tulikuwa na halmashauri kuu ya CCM ya wilaya, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kuangalia changamoto zilizopo kati ya migogoro iliyopo kati ya uongozi wa wilaya, kati ya mwenyekiti na katibu. Lakini hiyo ni kazi ya viongozi wa juu kusuluhisha migogoro ya chini. Hata sisi waga tunafanyaga hivyo. Tukisikia kuna sehemu kuna mgogoro, waga tunaenda tunasuluhisha na mambo yanaisha. Lakini kwenye chama tukishamaliza hoja kwenye kikao ni kama imeisha. Hoja msingi sisi ni kusimamia kanuni na katiba. Kama wao wamekuja kwetu, wametueleza na sisi tumewaelewa, na sisi tunaenda kwenye kata tunawaeleza, wanatuelewa. Ndivyo hivyo chama kinavyoenda hadi mwisho. Kwa hiyo mimi naona leo tuliokuja kuyafanya hapa ni kama yameisha, wala hamna shida, tumekosoana. Na mimi binafsi sina tatizo na mtu. Na kwenye kikao kiongozi kusema ni vitu vya kawaida. Lakini kibaya zaidi ni pale mtu anapovunja kanuni.
Mkuu wa wilaya hiyo Nurdin Babu amesema kufikia kwa Nambatatu na timu yake kutaisaidia, maana ugomvi wa viongozi wa chama unawadhoofisha watendaji wa serikali.
Nikushukuru sana na timu yako kwa kuja. Unajua wewe ni baba, ukisikia watoto wanagombana lazima uje haraka na ujue tatizo la watoto ni kitu gani. Sasa mwenyekiti, wajumbe wamezungumza hapa, umewasikia na wengine kamati ya siasa baadhi yao wamesema. Mimi niseme tu mwenyekiti, wanatutia unyonge sana sisi watu wa serikali. Sasa tunagombana mwenyekiti, tunataka kuuana, tunataka kuumizana, tunataka kufanya nini? Lakini nikuombe sasa kila mmoja wa hapa ndani tuliopo arudishe moyo wake.
Mapema katibu wa chama mkoa wa Mara Shaibu Ngatiche amesema kuwa chanzo cha mgogoro ni kufanya kazi kwa mazoea bila kufuata kanuni na katiba ya chama.
Mimi naamini migogoro hii inatokana kutokana kwa sababu watu wanataka kufanya kazi kinyume na taratibu za kikatiba na kanuni na miongozo iliyopo. Kwa hiyo niendelee kuasa viongozi, kamati ya siasa, timiza wajibu wako. Wajumbe wa halmashauri kuu, kwa nafasi zenu kule kwenye kata, nendeni mkatimize wajibu wenu.
Mwenyekiti wa chama wilaya Jacob Benga, ambaye anadaiwa kukwepa kikao, amesema kwa kifupi hakuwa na taarifa kwa kuwa yuko safari na akifika ataitisha kikao halisi ambacho atakuwa amepanga ajenda na katibu wake.
Subscribe MCL Digital.